Hi everybody, I hope mko fine. Jamani, leo nataka niongee kuhusiana na swala la kutokuwa wavumilivu kwenye ndoa. Watu wengi wameachana, magomvi yamekuwa makubwa sana, matatizo, unyanyasaji wa kijinsia, watu wanauana, watu wanachinjana, watu wanatalikiana. Simple ni kwa sababu mmekosa jambo linaloitwa uvumilivu na upendo. Jamani, hakuna binadamu ambaye amekamilika. Kila binadamu ana madhaifu yake, kila binadamu ana kasoro zake. Na ukizingatia huyo mtu hamjalelewa nyumba moja kwenye makuzi yenu. Mwanamke umekuja, umetoka kwenye malezi yako. Mwanaume naye umekuja, umetoka kwenye malezi yako. Kwa hiyo mnapofika kwenye mahusiano, ndo mnaanza kubond, ndo mnaanza kutengeneza tabia moja. Wewe unakuja na tabia yako, huyu anakuja na tabia yake. Kwa hiyo never ever ukahisi kwamba mtu atoke kwao aje anafanana na wewe tabia. Mahusiano yoyote lazima kila mtu atoke kwake na tabia zake, atoke na hulka, lakini mnapoingia kwenye swala la mahusiano ndio mnatengeneza tabia moja, mnatengeneza hulka moja. Swala la kuachana, unyanyasaji, kupigana, kuuana, shida ni kutokuwa na upendo na kukosa uvumilivu. Umvumilie huyo mwenzako, na pia kila mtu aonyeshe upendo. Ukiwa na upendo, huwezi kumwacha mkeo, huwezi kumwacha mmeo. Madhaifu yanavumilika. Msiachane, msiachane. Mvumilie, mpende, mvumilie, mpende, msiachane.